Kwa majina mimi naitwa Gift Ngowo, ila wengi wanaifahamu kwa jina la Njaro ambalo ni jina la biashara kiuhalisia. Tumekuja hapa kuwatembelea watoto wenye uhitaji kwa sababu tulikuwa tunatimiza miaka 7 ya toka tumeanza biashara zetu hapa Dodoma. Sasa tukaona awamu hii tusiongeze tu mwaka wa biashara, tuweze kukaa na ndugu zetu hawa ambao ni watoto, wengine hawana baba, wengine hawana mama, nao waweze kujisikia kama watu wengine ambao wanaishi katika maisha ya kawaida. Lakini pia mbali na hivyo, mwezi wangu huu ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Kwa hiyo nikasema katika mwezi wangu wa kuzaliwa niweze kukaa na watoto, niweze kula nao kwa pamoja. Of course kutoa sio utajiri kama inavyosemwa, lakini kutoa ni moyo. Na kiuhalisia sisi tumekuja hapa kama kampuni ya Njaro, sio kwamba tuna trade sana kuliko kampuni nyingine au kuliko watu wengine wenye biashara. Hapana, ila kidogo hichi ambacho tunatengeneza kwa mwaka au kwa miaka kadhaa ambao toka tumeanza biashara, tukasema tujaribu kula nao. Na pia wito wangu ni kwamba watu wajitahidi tu katika biashara zao wawe wanatenga kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kama ni wataweka kwa asilimia ya mapato yao, kama wataweka, kila taasisi zina utaratibu wake, kama wataweka ni asilimia 5, asilimia 10 ambayo ziwe zinagusa watu wenye makundi maalum kama hawa. Nafikiri itakuwa inawasaidia kuwapa tabasamu kwa miaka yote, hawatohisi upweke, wataishi vizuri tu. Hapa haitakuwa mwisho, huu ni mwendelezo, manake kila tutakapo count mwaka tumejiwekea utaratibu kama kampuni kuwa tunatembelea vituo vya watu wenye uhitaji.
Majina ninaitwa Mchungaji Yoram Zakaria Isaka. Tuko hapa Mbabala kwenye kituo cha Wanagalilaya. Mimi ninatoa shukrani kubwa sana kupata chakula kwa ajili ya watoto, kupata unga kwa ajili ya watoto, kupata mafuta, sabuni, majani na rimu. Mungu awabariki sana mahali waliopunguza, na muendelee na moyo huo. Na wengine kama wana moyo kama nyinyi waje kutembea kituo cha Mbabala, sababu Mbabala ni mbali sana kutoka mjini. Wengi tuna upungufu wa vyandarua. Vitanda viko 20.
Kama 20.